Muhammad kaja kukamilisha. Uislamu ulikuwepo kabla ya manabii Musa, Daudi, manabii wote walikuwa asili yao ni moja tu ya Uislamu aliyokuja nayo Adam. Kaka, naona amechukua maiki bila kuambiwa. Unaitwa nani?
Naitwa Timo, sijachukua bila kuambiwa, yeye ndo amenipea.
Amekupa yeye kama nani?
Simuulize, si wewe ndo ulikuwa unaongea naye.
Mbona umepokea?
Mimi nimepokea.
Mbona upokee na hujaamrishwa na mwenyekiti uchukue maiki?
Kabla uniulize nisaidie viti tatu hapa tafadhali.
Viti tatu eh?
Viti tatu.
Unataka kufungua hoteli?
Unaongea mbaya.
Nauliza tu.
Kwa nini unaogopa?
Viti tatu peleka pale, vitaletwa. Swali lako leta.
So fungua katika kitabu ya Korani 61:7.
61:7 Qur'an. Raha sio raha. Lazima kidogo watu waonjeonje na maneno maneno. Ndio tuwatulize.
Amekuja na kifua.
Viti tatu. Ikiwa unataka kufungua mgahawa sema. Tulete vikombe. Viti tatu pale. Nani anakusudiwa kukaa pale? Msomee aya ya Qur'ani.
Inasema 61:7, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
61:7.
Na ni nani dhalim mkubwa wa nafsi yake kuliko yule anayemzuilia Mwenyezi Mungu uongo, na hali anaitwa katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu kwa nafsi zao.
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Hebu mpe ndio hiyo.
Si hiyo nilikuwa nataka.
Ulikuwa unataka gani?
Nataka ile yenye inasema ya kwamba Yesu alitumwa tu kwa Wayahudi peke yake.
Mimi sijui, wewe unaijua?
Mstari wa 6.
Sita nini? Sita nini? Mpe maiki. Sita kitu gani?
61:6.
61:6. Twende, unafikiri mimi sijui? Hata sio hiyo unakusudia. Wewe unakusudia 3:49. Ndio nikakupima kibiriti kama kimejaa.
Qurani haina mstari, Qurani haina mstari.
Haina mstari. Hiyo.
Inasema 61:6,
Sita hiyo itawakera hiyo.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Nani? Ndio. Safi. Safi. Namba.
Kisha nisomee neno la Mungu Isaya 49 mstari wa 6.
Haya. Anasema neno la Mungu iko kwa Isaya. Tena iko ndani ya Biblia. Wewe unatisha kama njaa.
Inasema 49:6, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejea watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Haya, Ndio. Safi. Na Ndio. Ndio. Mpe. Haya, chukua maiki. Aendelee. Kisha mnaweza kupishana na huyo kakaangu hapo.
Zaidi ya
Ukae karibu na maandiko ili nikikutwanga nikutwange bila huruma. Mimi hata hutanisumbua. Wewe utaona vumbi vile steam cup. Swali la Safi.
hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, pate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Nuru ya mataifa. Safi. Hata Mpe maiki. Safi kabisa.
Asante. So kwa mjibu wa Korana inasema ya kwamba Isa alitumwa kwa Wayahudi peke yake.
Naam. Naam. Sana.
Kwa mjibu wa neno la Mungu inasema ya kwamba hakutumwa kwa Waisraeli peke yake, bali alitumwa kwa mataifa yote.
Ndio. Nani?
Yesu.
Kwa andiko gani?
Hiyo ni ushasoma.
Hapo ni Yesu ametajwa hapo.
Ushasoma.
Rudia tena. Ukiona neno Yesu,
Ukikataa Yesu niambie ni nani?
nasema hivi. Haya, mpe sasa.
Ukikataa Yesu niambie ni nani?
Haya, nitakwambia mpe huyo. Ukiona neno Yesu, spika hizi chukueni kuanzia leo. Nendeni nazo mkafanye mikutano yenu. Wataka kumchomeka Yesu mahali ambapo hajaingia. Eti ni Yesu. Yesu ametajwa hapo. Soma hiyo.
Na kuwarejea watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Twende.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Safi. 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 Mpe nani huyo? Endelea. Wanalalamika. Kulalamika leo hamna. Umetolea andiko hilo. Arudia.
Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejea watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Ndio. Safi. Safi.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Ndio. Safi. Safi. Hata Mpe. Katajwa mtu hapo.
Haya.
Nauliza, katajwa mtu hapo?
So, okay, mimi nimekwambia ni Yesu.
Wewe unaniambia ni Yesu.
Kama si Yesu, niambia ni nani?
Nauliza tena. Sijui. Mimi nimejibu sijui.
Hiyo ni 10.
Wewe subiri, wewe unajua ni nani?
Najua ni Yesu.
Katajwa Yesu hapo?
Hajatajwa lakini yeye.
Waislamu takbir! Mpe sasa.
Hajatajwa.
Mpe. Wewe unachomeka mpe.
Wewe unajua ni nani?
Mpe sasa.
Wewe unajua ni nani?
Sijui. Wewe unajua?
Kwa hiyo hujui, lakini nikikwambia ni Yesu unakataa.
Mimi nasema nakataa kwa sababu
Si uniambie ni nani kama unakataa.
ametajwa mtu hapo.
Kama hujui, mbona unakataa?
Nauliza kwako. Nauliza kwako. Wewe umechukua mtu kutoka kijiji ukamwingiza hapo.
Hata
Nauliza tena kwa mara ya mwisho.
Nimesema hiyo ni andiko moja peke yake.
Hebu Tusibishane.
Kuna andiko mingi sana zinaonyesha ni Yesu.
Tusibishane, tusibishane, tusibishane. Aya uliyotangulia kusoma katika Qur'ani imetaja mtu?
Imetaja Isa.
Ikataja nani? Asante. Aya uliyotolewa katika Biblia imetaja mtu?
Imetaja Mwokozi.
Nani?
Mwokozi ni Yesu.
Inna lillahi. Hapo mpe sasa.
Mwokozi ni Mesaya.
Haya, mpe.
Inamaanisha nini?
Mpe sasa, mpe.
Masihi inamaanisha niwe nauliza.
Hapana maiki.
Nani msomi?
Peana maiki basi. Dakika moja nikufundishe.
Masihi ni nani?
Nikufundishe kitu.
Hiyo ni rahisi.
Naona hata sauti tena.
Masihi ni nani?
Sijui, mpe maiki huyo.
Masihi ni nani?
Mpe maiki.
Masihi ni nani? Nampatia.
Peana maiki tu dakika moja.
Kwanza tuambie
Usibishane kaka, usibishane.
Masihi ni nani?
Peana maiki.
Usiniambie Masihi ni nani niaje? Niambie kwanza Masihi ni nani?
Wewe umetumwa.
Niambie Masihi ni nani?
Rudisha maiki.
Niambie Masihi ni
Hebu nianzie Qur'ani sura ya 61 yake ya 6 alianzia.
Na
Hapa hakuna kuangaliana. Wewe unamchukua mtu kutoka ushago unamuingiza mahali ya plastiki. Biblia kati ya wewe na Biblia nani fundi? Biblia haikutaja. Wewe ujasiri wa kutaja mtu unatoa wapi? Soma hiyo sasa, sikiliza hiyo.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam.
Wakumbushe Hapa anatajwa mtu live kwamba maneno hayo yanasemwa, yanatoka katika ulimi wa Isa ambaye ni Yesu. Anawaambiaje?
Kuambia Mayahudi,
Tena hakuambii wewe wala mimi. Kuna watu maalum wanaambiwa, ni Mayahudi. Wanaambiwa nini?
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hapo hakuna kubamanya. Yesu ndio anasema. Leo unatoa andiko ambalo hajatajwa mtu, unasema hapa namchomeka Yesu. Wewe ujasiri wa kumchomeka Yesu unatoa wapi? Hakutajwa mtu. Tena unabishana yetu Yesu katumwa katika miisho ya dunia. Wewe na Biblia nani kweli? Biblia ya Kiafrika 15:24 kitabu cha Mathayo. Kataa hiyo sasa. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Baada ya Qur'ani kutaja kwamba Isa katumwa kwa wana wa Israeli, limekuchoma hilo, ukasema haiwezekani, Qur'ani inamuonea Nabii Isa. Hiyo chukua hiyo nayo, nenda kaifanyia upasuaji. 15:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema, akajibu
Twende. Anzia 21 nimpe raha huyo.
Yesu aliondoka huko.
Anataja mtu hapo kwa jina, sio unatutolea maandiko ya kubambanya. Yesu akatoka huko, endelea.
Yesu aliondoka huko aende katika sehemu za Tiro na Sidoni.
Safi. Endelea.
Hapo mwanamke Mkananayo alikuja kutoka eneo lile, akaita kwa sauti kubwa, unihurumie Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu anasumbuliwa sana na pepo mbaya.
Hapo. Safi. Ehe. Safi. Naam. Twende. Amefanyaje? Safi.
Lakini hakumjibu neno.
Lakini Yesu hakumjibu neno. Endelea.
Wafuasi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Wakimwomba nini? Yesu anasema muache mama aende zake.
kwa maana anatufuata kwa kelele.
Ndio, kwa maana huyu mwanamke huyu anatupigia kelele nyuma yetu. Endelea.
Yesu akajibu, Yesu akajibu, Yesu akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Rudia tena, rudia tena. Akasemaje? Nimetumwa. Ehe. Waislamu takbir! Kasirika na hiyo.
Yohana 1:29.
Isemeje?
Yohana
Ametulia sasa. Hiyo chukua hiyo sasa, nenda nayo nyumbani. Tena maneno haya yanasemwa na Yesu.
Soma hiyo yake kisha nimtimue tena.
Inasema Yohana 1:29.
1:29.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake.
Aha. Safi.
Amuona Yesu anakuja kwake.
Aha.
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Nini? Tazama. Afanyeje? Mpe. Lalamika.
Dhambi ya kina nani?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Ya kila mtu.
Inna lillahi. Kwani Israeli, hebu subiri kaka.
Kila mtu. Ulimwengu kila
Subiri. Israeli iko mbinguni?
Iko duniani.
Iko wapi?
Hata Kenya iko wapi?
Inna lillahi.
Kenya iko wapi?
Hapana maiki.
Oh, Kenya iko ulimwengu ama iko ulimwengu?
Iko duniani.
Iko duniani. Very good.
Ndio. Kwa hiyo
Leo kubatiza leo.
Yesu subiri, Yesu katumwa mpaka Kenya.
Leo una bahati. Tena kubatiza.
Yesu katumwa mpaka Kenya.
Hadi Kenya.
Andiko
Sio duniani, kwani Kenya iko wapi?
inna lillahi. Mpe tena.
Ushakubali, iko shakubali.
Wewe mpe tena, nimpe dozi. Peana maiki kule mwisho. Siku hizi mnaichukua kienyeji. Bosi, hata ukienda katika soko la mboga huwezi kuokota vitunguu hivi hivi. Naambiwa mwizi. Mpaka uulize bei. Wacha kukimbilia mambo haraka haraka. 15:24 Mathayo.
Inasema 15:24. Inasema 15:24 Mathayo. Akajibu Yesu akajibu.
Aha.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Endelea. Sikutumwa Aha. Twende.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndio. Safi. Nini? Bwana Twende.
Yesu akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto
Yesu anajibu, ndio, si vizuri ukichukua chakula ulichokiandaa kwa ajili ya familia mpe.
na kuwatupia mbwa.
Maneno ya nani?
Maneno ya Yesu.
Anasema sio vizuri kuchukua nini na kuwatupia nani?
Chakula cha watoto mbwa.
Chakula kwa mujibu wa Biblia ni nini?
Wewe niambie, wewe ndio unanitolea.
Eh?
Wewe ndio unanitolea haya.
Neno la Mungu.
Sawa, endelea.
Asante.
Aha.
Watoto waliokusudiwa ni wakina nani?
Wewe niambie, sio ndio unaniambia.
Wana wa Israeli.
Aha.
Mbwa.
Aha.
Mbwa ni nani?
Wewe ndio unaniambia.
Ah, labda ni wewe.
Wafilipi 2:2. Wafilipi 3:2.
Wafilipi 3:2.
Wafilipi 3:2.
Twende. Twende. Wafilipi 3:2.
Leo nakubatiza, una bahati leo.
Twende. Wewe kuwa mweupe si tatizo. Mimi ni mweusi lakini ninavyokanyaga mimi wewe huwezi kanyaga. Twende sasa eh?
Wafilipi 3:2.
Weupe hata ugali ni mweupe. Kuna watu wakuli ugali bana. Wali mchele mweupe, kuna watu wakuli. Usione ukawa mweupe ukasema mimi najua, hujui. Uko na mimi hapa. Soma hiyo Filipi.
Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa
Twende. Ehe. Ndio. Nini? Aha. Anajua anachokiongea.
najulisha siri hiyo.
Inna lillahi. Kama hajui tumfundishe.
3:2 wa Filipi.
3:2 wa Filipi, twende.
Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara.
Ndio. Mpe. Aha.
So mbwa kwa mjibu wa Biblia ni watu ambao wanafanya mabaya.
Ndio. Ni sasa ni wewe sio?
Ah, wewe umeniuliza mbwa ni nini?
Haya, mpe sasa. Wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kataa hiyo. Matendo ya Mitume 5:31 bayolete. Inasemaje?
Matendo
5:31 Matendo.
5:31.
Nikutie chuoni sasa, nisikilize vizuri. Ehe.
Inasema 5:31.
5:31 Matendo.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo safi safi. Hebu mpe kaka.
Yohana 1.
Hebu subiri kwanza.
Ehe.
Subiri. Wewe uko na malaria?
Sina malaria.
Uko sawa?
Niko sawa.
Nimesema upewe nini?
Nipatie Yohana 1.
Nani anakupatia Yohana?
Si hapa ananisomea.
Nimetoa andiko mimi.
Na hata mimi natoa andiko.
Subiri kwanza kabla utoe. Kuna mtu Mungu, subiri sasa.
Haishi hapo.
Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape wakina nani toba na msamaha wa nani huyo?
Waisraeli wa dhambi. Yesu.
Asante. Peana maiki.
Sasa nataka nifungulie Yohana 1:2.
Narudi tena, peana maiki. Haya, mpe peana maiki. Ushamaliza. 13:23 Matendo. Ushajibu kwamba huyo ni Yesu. Ikiwa umejibu hapa tunasonga.
13:23 Matendo ya Mitume.
Inasema 13:23.
Matendo ya Mitume.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu.
Safi. Safi. Yaani mpe katika uzao wake mtu huyo.
Yohana 1:2 1:2.
Peana tena.
Asome hiyo.
Peana tena.
Tusome yako.
Peana tena. Inna lillahi. Yaani huyu anabishana mpaka na Biblia. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kumleta Yesu kwa wana wa Israeli. Hiyo ahadi Mungu alitimiza, akasema na mimi nakaa Kawangware, Yesu ananihusu. Si kweli, si kweli. Wewe na Yesu ni tope na maji, hamuwezi kukaa pamoja. Yesu ndiye mna mtume wenu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiburi tu mnamkataa Nabii Muhammad. Lakini msikilize sasa, 758 Qur'an, 758 Qur'an, niko na maiki mbili, inasemaje? 758
758.
Inasemaje?
Inasema baada billahi
Changamsha mkono. Ehe, ndio.
Inasema Sema, ewe Nabii Muhammad,
Sema hayo maneno yatakayosemwa yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu. Ehe, hapa Nabii Muhammad anaongea na watu, endelea.
enyi watu, Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, Ehe, naam, ndio. Waislamu takbir.
Allahu
Wewe unafikiri andiko hilo lingekuwa kwa Biblia? Mungu kashasema Muhammad kwa ajili ya watu wote, hata mtu akawangware unaingia hapo, kwa sababu yeye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu kwa wana wa Israeli, hata ukikuchukia ukikasirika, kasema kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya Wanaisraeli tu basi. Sasa wewe jichomeke kwa Yesu, siku inafika sasa useme na mimi ni mfuasi wa Yesu, nakuja kwenu. Hebu Waislamu, kuna chombo hapa nimepewa. Hii microphone iko na sauti yake, kuna kazi maalum tunataka kufanya hapa. Huwa tunakutana kuanzia saa 10:30, si ni kweli? Baada ya salatu la asr tunafungua muhadhara hapa. Kundi hili limeona haitoshi, kabla ya kuja hapa basi tuzunguke huko mitaani tuwaeleze watu qala Allahu taala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bila haya masfika tulionayo siku hizi. Mambo ni digitali. Kuna chombo adhimu nakiona hiki, hata wachungaji hiki hawana, wanakiangalia vizuri, hiki hamna. Hiki ni kwa Waislamu peke yetu. Hiki ni chombo kiko na sauti, kinachajiwa, kinaweza zungumza kama hivi tunavyozungumza sasa hivi. Na chombo hiki tutazunguka nacho vijiji, tuingie Kawangware, Korogocho. Kabla ya muda wa kuja hapa tufanye muhadhara unaitwa Daawa Mtaani. Hiki chombo sio cha Muislamu, ni mtu ambaye ni Mkristo anatuuzia ili tukwende kumtangaza nani? Allah. Hebu angalia tofauti. Haitokei Muislamu hata akiwa mlevi aende awape Wakristo chombo eti waende wakamtangaze Yesu. Haijawahi, haitawahi na haitowezekana. Lakini jamaa zetu wazuri, yani ana chombo chake kizuri, ana shida yake, asema hapana, nikiwapatia hawa kwanza watanidhulumu, lakini haki iko na Waislamu. Anakiuza chombo hiki, viko vifaa viwili. Kifaa kimoja ni shilingi 6,000, dukani ni shilingi 10,000 unachokiona hiki, na tutaweka nembo yetu ya dawa. Yaani unampa mtu kwanza, anakiangalia vizuri, anasema leo kama sitaonekana katika Citizen nitaonekana KTN. Unakaona haka kachombo vile kanakaa. Viko viwili, kimoja kiko hapo, hiki ni cha pili, kinauzwa shilingi 10,000. Kijana amekuja na shida yake, amesema nyinyi nipatieni shilingi 6,000 sita, vyombo viwili shilingi 12,000. Muislamu, spika unazoziona hizi, bayoshika ukae na mimi hapa. Hizi spika unazoziona ni mtu mmoja peke yake alitoa 100,000 akaenda kuchukua hizi vyombo viwili, spika mbili. Mtu mmoja tu, sio watu wengi, mmoja peke yake kasema mimi nanunua kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hebu jiulize kupitia spika hizi, ile idadi ya watu wameingia katika Uislamu eneo hili, mimi sijui, bali hajui, isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala, mtu mmoja tu peke yake. Leo tuko wengi, tunafika watu karibu 500 hapa. Tunaomba shilingi 12,000 mtununulie hizi vifaa hizi. Ikiwa tutazinunua, tupeni kazi sasa, twende tuingie vijijini tumtangaze nani? Allah. Hivi vifaa havina kwenda kuchukua permit kwa polisi, hakuna. Lakini ukiweka hizi, watu wa neema watakuja, polisi watataka kibali, sijui akina nani watakuja. Hizi hakuna, tunakusanya watu watano sita. Yesu sio Mungu. Akisema ni Mungu tu, pigilia maandiko. Muhammad ndio mtume wa ulimwengu mzima, akikataa pigilia maandiko. Yesu katumwa kwa wana Israeli, akikataa pigia maandiko. Hivi vyombo vinafanya kazi kubwa sana. Hakuna shida na serikali, hakuna shida na watu wa neema. Naomba Waislamu 12 ambao wameruzukiwa na Allah watununulie vifaa. Endapo Muislamu una jambo lako, huenda uko na hitaji lako, huenda uko na mama yako ametangulia mbele ya haki,